Yes, mambo vipi mtazamaji wa MK Habari, natumaini uko poa, uko salama kabisa. Nimeona kupitia kwa ukurasa wa meneja wa habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Simba, Ahmed Ally amechukua ile barua ya Augustine Okrah ambayo ameshinda kesi ya madai akiwadai Young Africans stahiki zake zote hakulipa, na FIFA wametoa siku 45 tu Yanga wao wameshamlipa Augustine Okrah zile fedha zote ama zile stahiki zake zote za kuvunjia mkataba. Kumbuka Okrah aliingia dirisha dogo kwenye kikosi cha Young Africans mwezi Januari, lakini mwezi wa tano hivi mwezi Mei Young Africans walisema hawana mpango wa kumtumia. Hii ilikuwa ni kauli ya coach Miguel Gamondi. Aliandika hiyo kauli kwamba hana mpango wa kumtumia tena Augustine Okrah. Sasa bana Ahmed Ally ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, amesema haya sasa, mwanasheria wa nyuma mwiko na vijana wa media, iteni pace complex ya kukata viuno kuzungumzia deni hili la Okrah Magic. Na sisi Jamhuri ya Ubaya Ubwela tunaahidi kumpigania Magic mpaka alipwe hela yake yote. Bana, kwa hiki kitu ambacho amekiandika hapa Ahmed Ally, comments zimekuwa nyingi sana. Yaani watu ni kama wameangalia namna gani ambayo Young Africans wanapaswa kumlipa Augustine Okrah. Wacha nikusomee baadhi ya comment hapa ambazo wadau wa soka nchini Tanzania wameziandika. Wao wanasema hii timu njani kali sana. Wao wanasema kama unaona kazi ya semaji twende hivi like. Wewe hapa anasema like hapa kama unafurahi watu wengine wakitaabika kila kona. Wewe anasema da, umenikumbusha walikata mauno na mkataba wa Kagoma. Wewe anasema wanasimba wenzangu, kama unaamini msemaji wetu amechizika, like pale. Wewe anasema ila semaji una ubaya ubwela mwingi hadi raha yani. Da. Wewe anasema Jamhuri ya Ubaya Ubwela tuko sako kwa bako na mchezaji aliyevalishwa kinyago. Wewe anasema hakuna mwanasheria hapa. Wewe anasema msimu huu ni ubaya ubwela tu, hamna kingine zaidi ya hicho. Wewe anasema kumekucha. Wewe anasema hii sio feki kweli jamani, maana ninavyomjua na kumfahamu mwanasheria wa Yanga alivyo mwamba, sidhani kama anaweza kushindwa kesi ndogo kama hiyo. Lakini wanasema ni ubaya ubwela. Huyo ameuliza kwani wao nyuma mwiko wanasemaje? Huyo anasema nasikia kipa wenu anamuogopa Max hatari. Hey, hatari na nusu yani. Wanasema haya mambo bwana, baada ya miezi 6 tutaona Smile Killer na Mwamba nao wanapeleka malalamiko. Sasa Mwamba sijajua Mwamba nani. Smile Killer bana ni Prince Dube. Sasa Mwamba labda Chama. Wacha tuone. Huyo anasema kimeumana sasa da. Huyo anasema Yanga sasa inatosha, chukueni hata Kibatara. Kila siku kesi yani da. Huyo anasema msemaji gani kutwa kusema timu ya wenzio? Una kazi nini? Hauna kazi nini? Yes, ameandika hivyo. Huyo anasema sema huyu shabiki wa Yanga kabisa yani. Hatari kweli kweli. Huyo anasema nasikia Didi amewaalika Yanga. Angalia movie. I say P Diddy ana trend sana nchini Tanzania, hatari na nusu. Anasema kudaiwa sawa kupo, sema jamaa wamezidi mno. Wanasema mgogoro mwingine ujao ni wa Baleke, Chama na Mkude. Ya ametabiri migogoro mingine ambayo anaiona ndani ya Yanga ni ule mgogoro wa Jean Baleke, Clatous Chama pamoja na Jonas Gerard Mkude. Anasema da, huyo mwanasheria sio mzoefu kabisa. Huyo anasema hili neno ubaya ubwela lina maana kubwa sana. Tuko sambamba na kinyago cha Mpapure mpaka alipwe. Huyo anasema mbona huongelei timu yako na ina shida gani huko? Da, huyo anasema da, mwanasheria wa connection. Huyo anasema piga kichwani, hakuna ampale mwanasheria. Utoporo ni watu wa dili na hilo nalo ni dili kabisa yani. Huyo anasema kudaiwa ni jambo la kawaida sana na tutamlipa. Nyie kinachowauma ni nini makoro? Ameuliza hivyo. Ye wao kudaiwa ni jambo la kawaida sana na watamlipa.
Kwani nyie kinachowauma ni nini makoro? Wewe anasema kama huwezi peleka, wewe anasema da, kama huwezi peleka Yanga au ndo walimnunua kwa bei ya vitizi kipindi wamefungiwa. Okrah alipwe haraka sana. Huyu anasema hivi Yanga kuna kesi washawahi kushinda kwenye majibu, naomba mwenye majibu naomba anipe. Huyu anasema halafu akiwa mbele ya si hatari na nusa hizi. Huyu anasema watasema unamzungumzia sana sababu umesema ukweli. Huyu anasema engineer. Huyu anasema ila Simba kweli ubaya ubwela. Sisi kazi yetu ni kuwapa nyuma mwiko wachezaji wabovu na bado wanawalipa. Kazi ya Simba ni kuwapa wachezaji wabovu lakini bado wanalipa. Wewe anasema wewe juzi umesema unafundisha communication skills ikiwa ni pamoja na kutozungumza mambo ya timu nyingine. Ndugu yako anarudia matapishi hapa. Wewe anasema semaji piga katikati ya ubongo bado anataka maji ya Simon. Wewe anasema Jamhuri ya Ubaya Ubwela. Wewe anasema nchi ina deni ya asilimia 98. Sembuse sisi. Wewe anasema da, mwanasheria anatia huruma sana. Wewe anasema wameisha sasa. Lakini anasema wanasimba wenzetu, kama unaamini semaji linaropoka right hapa. Wewe anasema jengeni timu, la sivyo tutawapiga 5 Oktoba sio mbali. Wewe anasema unaweza sema mpaka nyuma mwiko, alafu kuna mtu anakushusha hadhi kwa kuwa huna akiherehere. Wewe ameandika ubaya ubwela. Wewe anasema da, ila semaji unajua kukera.